Yeah. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines. Leo nakuletea update bwana. Hii update bwana, kama nilivyokuambia kwenye update ambayo imepita hapo nyuma masaa machache, kwamba nilikwambia kwamba nitakuletea update ambayo inahusu Official Shanteel au Mama Zuu kulaumu na kumshtaki Harmonize kwenye vyombo ambavyo vinahusika na usalama wa watoto zaidi. Sasa kabla sijakuletea hii update, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kupata kila info na kila update ambazo zinatofikia kwenye hii channel. Hivyo basi nakukaribisha tena, karibu sana kwenye hii channel, na hakikisha unaangalia video mwanzo hadi mwisho ili kupata habari kamili. Hivyo basi tukianza na hii habari ambayo nakuletea hii sasa hivi, kwamba wote tunafahamu kwamba Harmonize yuko Zanzibar hivi karibuni na ameweka mahusiano yake wazi na huyo mrembo wake ambaye anafahamika kwa jina la Kajala. Hawa watu sasa hivi ni wapenzi, ingawa siku za nyuma walikuwa wanaficha ficha tu hayo mahusiano yao, lakini sasa wameweka wazi na kutambua na kuweka wazi kwamba wao sasa hivi ni wapenzi official kabisa. Ninavyozungumzia official namaanisha kwamba mapenzi yao sasa hivi ni rasmi kabisa. Hivyo basi wana kila sifa na kila sababu ya kuweka public mahusiano yao, na kama unavyojua bwana, mapenzi hayajifichi. Hivyo basi wapenzi hao wawili Harmonize na Kajala wameweka wazi mahusiano yao hayo. Sasa kitu ambacho kina trend na kinazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu Harmonize kuondoka na huyo mtoto ambaye alizaa na Official Shanteel ambaye anafahamika kwa jina la Zuu. Tunafahamu kwamba Harmonize ana mtoto mmoja wa kike ambaye alizaa na Official Shanteel, lakini kwamba alivyoondoka Zanzibar na huyo mtoto Zuu akumpa taarifa zozote mama yake Official Shanteel. Pia vile vile kipindi anaenda Mwanza kufanya In the Club tour, hadi akumpa taarifa za kutosha mama yake Zuu. Hapa namzungumzia Official Shanteel huyo ambaye anapita hapo kwenye picha. Hivyo basi Official Shanteel au Mama Zuu amelalama na kuomba ili jambo liende mbele zaidi na lichukuliwe hatua, kwa sababu huyu mtoto Zuu bado ni mdogo. Pia wakati Harmonize anaenda naye Mwanza, huyu mtoto alikuwa anaumwa. Hivyo basi Harmonize alikuwa busy na mambo yake ya In the Tour Club, akuonesha kumjali mtoto huyo Zuu. Hivyo basi mama yake Official Shanteel amelahama kwa kiasi kikubwa na ameomba mamlaka husika ambazo zipo chini zinashughulikia swala la watoto na malezi kwa watoto lichukue hatua yake. Ameandika hivyo kwenye Instagram yake Official Shanteel, ameandika kwamba Baba Zuu, nakuja huku unapopendaga wewe, ninachoomba huyo mtoto arudi nyumbani tafadhali. Labda ndo nikuulize, moja, baba gani anaweza mchukua mtoto bila ya kuwasiliana na mzazi mwenzie? Kiulizo, sababu unanizalau, si ndio? Hiyo ni sababu ya kwanza. Ya pili, baba gani anaweza mchukua mtoto kwenda sehemu ya mbali bila dada wa mtoto?
Hiyo ni sababu ya pili. Hiyo basi, ujumbe huu ambao ameandika Official Shanteel ni mrefu, hivyo nitakuwekea hapo na wewe uweze kusoma vizuri na uweze kujua Official Shanteel ameandika kitu gani kwa babake Zuu ambaye ni Harmonize. Hivyo basi, sasa hivi baina ya watu hao wawili, Official Shanteel au Mama Zuu pamoja na mzazi mwenzie huyo Harmonize, wana ugomvi mkubwa tu ambao chanzo chake ni mtoto. Pia baadhi ya watu wanasema kwamba Official Shanteel amekasirika kutokana na kwamba amemwona Harmonize anatoka na bibie Kajala, ndio maana povu linamtoka. Hivyo basi, ukiwa kama mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii na pia mpenzi mfuatiliaji wa burudani ya mziki kwa ujumla, hakikisha unadondosha komenti yako hapo kwenye comment section. Pia vile vile hakikisha unatoa like, pia share ili wenzako pia wapate kuona. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kupata habari tofauti tofauti na info mbalimbali ambazo zinatufikia kwenye hii channel. It's your boy El Chapo. I'm out.